Mimi nasema hivi, kwa zoezi hili, yani niko pamoja na mjumbe yule pale mwanachama mwenzangu yule Makinda kusema yani hatuamini kilichotokea. Yani kama uwezekano upo, yani kitakachotokea mpaka kwenye maredio kabisa wasikie. Maana wanasema pale ona watu wale, ona watu. Kumbe watu tunao. Mimi nasema Mungu anzidishieni jamani.
Kwa kutambua thamani na kuendeleza michezo hapa nchini, taasisi isiyo ya kiserikali ya Nanauka Foundation hii leo imekabidhi bati 25 zenye thamani ya shilingi 500,000 kwenye tawi la mashabiki na wanachama wa Yanga. Tawi hili lipo mtaa wa Mlimani, kata Likombe, hapa manispaa Mtwara Mikindani. Bati hizo zimekabidhiwa na Fadhili Ngabuje kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Joel Nanauka.
Kwa majina naitwa Fadhili Omari Ngabuja, ni mwakilishi wa taasisi ya Nanauka Foundation. Siku ya leo tumekuja kwenye tawi la Yanga hapa Mlimani, kata ya Likombe. Tumekabidhi bati 25 zenye thamani ya 500,000. Tawi la Yanga walihitaji msaada huu wa bati ili waweze kuwezeka katika banda lao. Mkurugenzi wetu Joel Nanauka ameamua kuwasaidia ili shughuli zao za kiuchumi za ujasiriamali ziweze kuendelea, kwa sababu hili banda linatumika kwa matumizi ya shughuli za ujasiriamali.
Mimi naitwa Mwinyi Mzaina, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Likombe. Kitu ambacho leo kimefanyika kwa kweli tumefarijika sana na Nanauka Foundation kwa kuja hapa Likombe na kuwasaidia jamii. Leo walikuwa kwenye kijiwe cha Yanga Sports Club kwa ajili ya kuwachangia bati 25 kwa ajili ya kuwezeka banda lao. Ni kitu kikubwa sana, ni bati zenye thamani ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Kwa kweli ni jambo zuri, na sisi kama Chama cha Mapinduzi kata ya Likombe tulialikwa na vijana wetu wa Yanga, na kama unavyojua tena chama akina Yanga, akina Simba, akina nini, ndio tunaweza kualikwa na Simba, tukaalikwa na Yanga na timu zingine. Kama chama sisi tunahakikisha kwamba michezo inadumishwa, michezo inakuwepo kama katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyosema. Lakini tumefarijika sana, tulikuja tulialikwa kama chama kuja kwa wenzetu wa Yanga, tumeshuhudia, tulialikwa ili tuje tushuhudie kile ambacho nakabidhiwa na Nanauka Foundation.
Naitwa Majidi na Mpembe, ni shabiki au mwanachama wa Yanga kutoka tawi la soko Likonde. Shukrani zetu kamfikishie Joel Nanauka, maana sisi tumfahamu wengine, ili tunamfahamu kupitia bati na tu maredioni, lakini leo tunamfahamu kujua bati, na waambie tunamuomba tuje tumuone. Pia kamwambia alipo tupo, wana Yanga wapo.
Kwa jina Sofia Kumchaya, mkazi wa Likonde. Kwa kweli namshukuru kiongozi kwa msaada ambao ametuletea wa bati. Kwa kweli yani siamini kwa hiki kilichotokea kwa kiongozi, jinsi alivyotujali wananchi wana Yanga. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nasema tu Mungu amjalie na akilisikia lingia vile asishindwe kuja kutusaidia. Sisi tuko pamoja na yeye.
Kwa jina naitwa Mohamed Makinda, na mimi napongeza kwa msaada tulioupata kupitia foundation ya Joel Nanauka. Tunashukuru kwa sababu wengine hatuna simu kubwa kusema tunapita mitandaoni, ila tunasikia kazi ambazo anazozifanya na kuwasaidia watu katika mambo mbalimbali. Leo hivi tumeshuhudia sisi ambao tusiokuwa na simu kubwa, tusiokuwa mitandaoni, tumeona vitu live kupitia hapa. Tunachoomba sisi mheshimiwa asichoke kutusaidia, na tukitamani tumuone ana kwa ana katika kijiwe, tunywe naye kahawa pamoja katika kijiwe chetu. Itakuwa jambo zuri sana.
Foundation tunawashukuru kwa hiki mnachokifanya, lakini msiishie hapa kama mlivyosema, kwa sababu kuna mazingira, watu wana mazingira magumu. Tunao hasa kata yetu ya Likombe, kuna watoto wanataka wapate elimu, lakini mazingira yao magumu. Kwa hiyo Nanauka Foundation ili mlibebe, sisi tuwashukuru kama Chama cha Mapinduzi kwa hicho mlichokifanya, sisi tuwashukuru sana, lakini kama ninavyozidi kusisitiza kwamba msiishie hapa, tunaoleta matatizo kwenu kwenye taasisi yenu, basi mtushike mkono kama mlivyotushika leo, na sisi tuko nyuma yenu kama chama. Na sisi chama mnachokifanya hiki sisi tunakiona ni bora zaidi, sababu hiki kitu cha kijamii, sababu hapa sio kwa Hashimu peke yake, unaona watu hawa hapa.
Yaani hawa Yanga tupo. Kwa hiyo leo ulichokifanya hapa kinawafurahisha watu wengi.
Kutokea hapa eneo hili la Mlimani, kata Likombe, hapa manispaa Mtwara Mikindani.